Naitwa Baraka Geoffrey Mussa na ni mwalimu wa shule ya sekondari Igaganulwa. Nimeanza hapa shuleni mwaka 2014 nikiwa na kijana wetu Yohana Lameck. Tumeanza naye kidato cha kwanza nikiwa nafundisha somo langu la Kiswahili. Kiukweli kijana tangu anaanza kidato cha kwanza alikuwa ni mwanafunzi ambaye kwanza kinidhamu, kwa sababu mimi mwenyewe mwalimu wa nidhamu, kinidhamu alionyesha nidhamu nzuri kwa walimu, lakini pia na kwa vijana wake ambao kwa wenzie, maana namaanisha kwa wanafunzi wenzie. Lakini tukienda katika masomo, especially somo langu, yani nikizungumzia somo langu la Kiswahili, kiukweli mwanzoni pale nilivyochukua karatasi yake, yani mtihani wake wa kwanza, nilivyoanza kumaki yale maswali, majibu yake, jinsi alivyopangilia, yani nikaona kama naona kama hivi nasaisha, yani ni kama marking scheme yangu hivi. Baadaye nikairudia kwa mara ya pili. I say, baada ya hapo nikaona I say, kumbe ni karatasi ya mwanafunzi. Nikaanza sasa kutafuta makosa, sio tena kutafuta nini, kutafuta majibu, nikaanza amekosea wapi. Lakini nakumbuka mtihani wake wa kwanza wa Kiswahili alipata 96. 96 kidato cha kwanza. Umeona? Lakini baada ya hapo tukaendelea na mitihani mingine, sasa ikawa nazidi kumwangalia kwa jicho lingine la tofauti. Baada ya hapo tulipofika kidato cha pili, napo mtihani wa NECTA au mtihani wa kitaifa alifanya vizuri, na ukiangalia ukizingatia kwenye masomo mengine alifanya vizuri sana. Nikiwa kama mwalimu wa nidhamu niliona kwa kukaa naye karibu na kushauriana naye na kujua kiundani zaidi maisha yake yakoje, nikagundua kwamba kuna tatizo kidogo katika familia, yani kwa maana ya ukata. Nikiwa kama mwalimu wa nidhamu, lakini pia nikiwa kama mlezi sasa nikakaa naye, lakini kuna vitu ambavyo tukawa tunasaidiana, kwa sababu atakuta amekuja mwalimu kidogo, mimi wewe mwenyewe unamuona, kwa sababu hana tabia ile ya kujiexpress. Hata ukiwa darasani mpaka umuulize swali, sio yeye rise up anyoshe mkono aseme, hapana, hana tabia hiyo. Kwa uwaga yeye yani unamwambia he, vipi hapo, anajieleza. Akianza kujieleza wewe mwenyewe utafurahi. Lakini kizuri zaidi ni kwamba baada ya pale ukimwona mwanafunzi anafanya vizuri, na kuwa hata wewe mwenyewe unakuta moyo wewe mwenyewe wa kusaidia unaonekana. Ndio tukaanza kusaidiana vitu vichache, hata unamuona hana hata mkando namsaidia vitu kama hivyo vichache, vingine sio vya kuviexpress sana sababu vitu vya kawaida. Lakini baada ya hapo tukaingia kidato cha tatu. Kidato cha tatu alifanya vizuri, lakini baadaye akapotea potea kidogo. Yani akawa kama maisha yake ya nyumbani pia yakawa anasumbua, kwa akawa amepotea kama miezi minne kabisa, yani haonekani shuleni. Baada hapo tukamtafuta, kwa sababu tulikuwa tunamtafuta tunajua ficha yake itakuwaje. Lakini tukamtafuta baadaye, baada ya miezi minne hiyo kuisha akarudi shule. Na alirudi mtihani wangu wa kwanza kidato cha tatu alipata 58. Akadrop, yani akashuka kabisa. Nilikaa naye nikaongea naye sana. Basi akaniahidi, mwalimu, kiukweli nitafanya vizuri. Tumeenda mpaka kufika kidato cha nne, mwanzo katikati ya muhula ndipo akanibadilikia, sema mwalimu, kweli nataka nifanye kweli. Mtihani mwingine akafanya akapata A. Alipopata A nikasema yes, hapo umerudi. Na umerudi, nikampongeza kwa sababu nikaongea mpaka mbele ya darasa kwamba mwenzenu karudi. Yaani sasa hivi yuko ni Yohana yule ambaye tulikuwa tunamfahamu. Baada hapo Mungu saidia, na nimshukuru, nitakuwa muongo na nitakuwa mnafiki kama sitamshukuru mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa kweli kafanya kitu ambacho kiukweli kutoka moyoni amesaidia sana vijana kama akina Yohana. Yaani elimu bure kwa Rais Magufuli itakuwa ni uongo. Yaani bila yeye pengine huyu tusingekuwa naye. Licha kuwa walimu pia walionyesha juhudi, lakini imesaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini ukiangalia makambi ya Mtaka, waga tunaita makambi ya Mtaka, Mheshimiwa Mtaka mkuu wa mkoa, yametusaidia, Yametufanya dogo akaonekana, lakini kwa misingi kwamba walisema wenye division 1 ya single digit, yani 7 mpaka ngapi ndo waende kwenye makambi. Huyu hakuifikia ile, lakini mtihani wa moko ndo waitumia kile kigezo, lakini huyu hakuifikia ile single digit. Alikuwa na 1 ya 11. 11. Kwa wengine shule zingine za mkoa zilikuwa zimefanya vizuri kiukweli. Wamefanya vizuri, lakini naona idadi iliyoenda kule walikuwa wachache, kwa wakawataka na wale waende pale. Sasa bahati nzuri kijana wetu tukiwa tunajiamini kifua mbele kwamba ameenda, tunajua Mungu atasaidia. Na of course kiukweli Mungu alisaidia. Kijana wetu Yohana akafika pale, nadhani akafanya mapinduzi, akabadilisha ubao, matokeo ubaoni yakabadilika, kwa maana ya kwamba yeye ndo akawa anaongoza na mwenzie wakiwa na mwenzie mmoja wa shule ya sekondari Dutwa, kidogo wakawa sasa ndo wanapokezana zile namba, ya kwanza asipokuwa ya kwanza yeye wa pili. Kwa hiyo tukawa tunapata taarifa nyingi, simu nyingi, mwalimu, mwanafunzi wenu huko anaongoza, mwanafunzi wenu huko anatisha. Kwa hiyo kiukweli tukawa tunafurahi, na Mungu jalia mpaka sasa tunashukuru, na nyie mmekuja mpaka sasa hivi tunaonekana, shule yetu inaonekana, kaubeba mkoa, kaibeba shule, kabeba walimu wake, kiukweli na wazazi wake. Mi kwa kweli yani nakosa hata cha kusema kwa kumwombea kwa Mungu, Mungu amsaidie na aendelee vizuri na pengine ndoto zake zije zifikie.